Hili limetokea pande za Mbagala Mbande Chamanzi huko, ambapo kuna mwanaume amemwagiwa maji ya moto na mkewe, anavyodai kwamba mke wake maji aliweka kwenye chupa ya chai, kwa sababu maji alikuwa anatoa kwenye chupa ya chai na akawa anamwagia, na nia na madhumuni alikuwa amwagie kwenye sehemu zake za siri, na kisa ni baada ya kumpa talaka. Lakini mume anadai kwamba mke alikuwa anataka talaka siku nyingi tu, alikuwa anamsumbua kwamba nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Lakini kwa mujibu wa majirani wanadai kwamba walikuwa wakikaa akina mama tena, anasema wanadai kwamba walikuwa wakikaa na huyo mpangaji mwenzao, yani mke wa huyo bwana, kwamba alikuwa anasema nikimwambia nipe talaka anatetemeka kama nini. Kwa hiyo yani huyo mwanamke nipe talaka ilikuwa kama ni wimbo, alikuwa anatumia kama vile silaha kwa ajili ya kumtetemesha huyo mume. Sasa siku hiyo alivyong'ang'ania talaka talaka talaka, mume ikabidi ampe kweli. Kwa hiyo alivyopewa ndo shoga kidawa mwagia maji ya moto mume. Sasa mume anadai wakati anamwagia maji ya moto katika purukushani zile, anadai kwamba na yeye yule mwanamke maji alimmwagikia wakati wanapambana pambania yale maji ya moto, na yeye mwanamke alimmwagikia akaungua. Kwa hiyo yeye yule bwana aliamua tu kwenda hospitali, rafiki yake alimsindikiza akaenda huko akachoma sindano za maumivu akapata dawa, hakutaka kwenda polisi. Lakini inavyosemekana yule mwanamke yeye alikwenda polisi, lakini marafiki zake wanadai walimwambia mwanaume kwamba wewe nenda polisi, ya mambo atakuja kukugeukia. Lakini akaona asiende kumshtaki mkewe asije akakamatwa mama watoto. Kwa hiyo kumbe mwanamke yeye ndo akaenda polisi, na alipoenda polisi na yule mwanaume alikamatwa na akawekwa ndani. Kwenda kushtaki polisi yule mwanamke hakwenda kipindi kile kile ambako tukio lilikuwa limetokea, alienda baadaye kidogo, kama baada ya siku kadhaa ndo alienda kushtaki polisi. Na alipokwenda kushtaki polisi, yule mwanaume akaenda akawekwa ndani, akakaa ndani. Sasa majirani, hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimewaumiza kwamba kwa nini yule mwanaume awekwe ndani wakati yeye ndo alomwagiwa maji. Kwa mujibu wake mwanaume anadai kwamba katika purukushano wakati anamwagia maji mkewe, yeye alikipunch kile kikombe na yule mwanamke ndo akaungua sana, akaenda kumshtaki mume wake kwamba amemuunguza na maji ya moto polisi, akawekwa ndani. Sasa msikilize mwenye mwanaume nimezungumza naye, ambaye ndo amefanywa kitendo hicho na mke wake cha kumwagiwa maji ya moto, akiwa anaelezea hapo jinsi tukio lilivyokuwa mpaka yeye kuweza kushtakiwa.
Siku ya tukio mimi nilikuwa kila siku na baada ya miezi mitatu kila siku nikirudi kazini ananidai talaka. Tushafikishana mpaka kwa mzazi wake pamoja na mshenga wangu, tumeenda tumesuluhishwa, tumerudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani amepika vizuri, tumekula, tunapanda kitandani bado anadai talaka. Yeye anachodai baba, mimi anachoniambia, wewe kama vipi tu nipe talaka yangu na mimi nifanye mambo yangu. Siku ya kwanza anadai talaka, tumeenda hadi kwa mjumbe tumemkosa. Tukaenda kwa baba mmoja ambaye tunamjua, katusuluhisha na dua akasoma, akasema mambo hayo sio mazuri. Tumerudi jioni bado hayo hayo yanaendelea swala la talaka. Nimekaa akanifukuza usiku saa 7, ameshika mkasi. Ananiambia hapa wewe ulali, nipe talaka yangu. Tumetoka tukaja hadi kwa mama, nimeenda kwa mjumbe, mjumbe tumemkosa. Tukarudi zetu. Siku ya pili tena tumekaa, kanikimbiza na mawe usiku. Mimi nimetoka hapo, tukaja hadi hapa, tumeenda tena kwa mjumbe, mjumbe kaenda kazini. Mimi cha kufanya nikamkimbia. Kumkimbia mimi nikaenda kulala kwa Kanu. Asubuhi kanitokea huko huko, nikamwambia mimi talaka yako mimi basi nitakuletea isiwe tabu. Kumbe kurudi nyumbani yeye ameshaandaa maji ya moto kwenye chupa ya chai, na mimi sijui kinachoendelea. Cha kufanya talaka nilikuwa nayo mfukoni, nilikuwa nimevaa bukta kwa sababu usiku alivyonikimbiza nilikuwa na bukta tu. Kurudi asubuhi nikamwita mwenye nyumba pamoja na mjumbe wangu. Nilichoambia nikamwambia, bwana mwenye nyumba, swala la kuomba huyu talaka mke wangu wewe unalijua na sio mara moja, umetuweka kikao juzi. Lakini kwa nini hili swala linaendelea? Sasa mimi nilipofikia nimechoka. Kwa sababu mara nyingi mtu alikwambia nipe talaka mara kwanza mara pili inabidi umpe. Na yeye anasema mimi atanipa kesi, sijui kesi gani. Kwa hiyo mimi nikiwa na mdharau usiku yeye anachukua mkasi anajichoma, mimi najiua kama hutaki kunisamehe kwa sababu siku hiyo nilivyokaa akawa anataka nimsamehe. Mimi nikawa nimemdharau, akawa anachukua mkasi anajichoma choma, oh mimi najiua najiua. Nikamwambia basi yaishe. Tukalala. Siku hiyo sasa ndo nilivyompa hiyo talaka, nimemkabidhi pale nani mbele ya washahidi mjumbe na mwenye nyumba, nikamwambia talaka yake hii hapa. Swala la kodi mimi hapa naondoka, mkataba endelea na mama Sefu, kama atakaa kama atahama atajua yeye.
Mjumbe ameondoka pamoja na mwenye nyumba. Mimi natoa nguo kwenye kabati, yeye kanyanyuka, kaenda mlangoni kabana mlango. Kubana mlango, mimi natoa nguo, yeye nasikia oh, sasa mimi nakuharibu, kashabana mlango, kakaa mlangoni hivi kabana. Kamimina maji kutoka kwenye chupa ya chai kwenda kwenye kikombe kikubwa. Maji ya moto kabisa. Mimi kugeuka hivi ndo nataka kunimwagia, ndo namuwai. Katika kumwahi yeye sasa sijui ndo amempata wapi na hapa mkononi mimi ndo napiga kelele kanimwagia maji, ni yake yeye aniunguze sehemu za siri. Tunaona mpaka michirizi ya maji hii yote maji yake. Lakini sasa yeye anapeleka taarifa sehemu mbalimbali, anasema mimi ndo nimemfanyia kitu kama hicho kwa sababu eti nimempa talaka ni mharibu ili asiende kuolewa. Kitu kama hicho sio kweli. Ikiwa kila mtu anaelewa, na mimi nishafuatwa mpaka makazini, barabarani, mpaka site, kuanzia asubuhi mpaka jioni napachika geti bamia. Hata leo ukisema twende tunaweza tukaenda na ukamuuliza jamaa swala, yani kila siku ilikuwa ni talaka. Baada ya kumpa talaka yeye ndo kataka kunifanyia hivi. Kwa hiyo anatangaza tu kwenye vyombo vya habari mimi ndo nimemwagia. Siwezi kujimwagia mimi afu nimwagie yeye maji ikiwa hapo ya moto. Kuna mtu gani mwenye roho kama hiyo? Mimi katika kumwahi ndo na yeye kidogo amempata, mimi ndo nimeungua huko. Napiga kelele kanimwagia maji na yeye anatangaza mimi nimemwagia maji. Tukawa tunapigana, mpangaji wakaona nani, wakasema hawa watauana, wabomoe mlango. Katika kubomoa mlango mimi nikatoka zangu nje. Nilivyotoka hapo tena mimi nikaenda zangu hospitali ambayo Hekima. Nimeenda pale rafiki yangu ndo kanitolea hela, mimi nimechoma sindano mbili kwa pamoja na vidonge vya kutumia. Ndo anakuja kuletewa hapa taarifa bi mkubwa swala hii maji. Baada ya hapo sasa, katika siku hiyo tulivyotoka hospitali, yeye mwenyewe alienda hospitali, kurudi hapa amekuja mama yake pamoja na mdogo wake na mdogo wake mwingine. Sasa sijajua ilikuwa swala kusuluhishwa au inakuwaje. Tulivyoondoka hapa, yeye anaenda kuchukua vitu ili aondoke. Mimi hapa nilichoambiwa na masista twende kule kwa sababu mimi nadaiwa hela ya kutibiwa yeye. Nikamwambia basi twendeni, mtachukua chochote tu mkauze. Kilichofanyika imechukuliwa ni friji tu, hamna kitu kingine. Yeye vitu vyote amebeba ameondoka navyo kwao pamoja na mama yake na wadogo wake. Kupelekwa polisi wao wanavyodai, kwa sababu mimi nilivyoenda serikali za mitaa kwa mjumbe na serikali za mitaa, mimi tena nikapuuzia, nikajua kutokana na yule ni mke wangu, hatuwezi tukaachana kwa jealous, mwache aende, nikapuuzia. Sasa juzi nimekaa, juzi nimefatwa, baba yake ndo kanifata pale na maaskari watatu mpaka ofisini kwangu. Wamenikuta mimi nafanya kazi, japokuwa ndio nimeumia, nilikuwa napata tabu, sasa hivi ndo namshukuru Mungu. Kunichukua na kunipeleka kituoni. Kwenda kituoni naye nimemuona kule kule ambaye mke wangu alikuwa Mmasefu. Nimetiwa pingu, mimi napelekwa Maturubai, wao ndo wanaondoka. Kwa hiyo mimi jana nimetoka kwa zamana. Hapa mimi nimeunguzwa na mimi nimetoa maelezo kweli nimeunguzwa kwa mjumbe, na mjumbe si alikuwepo siku hiyo wakati mimi naunguzwa na pamoja na mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi nimepeleka taarifa mpaka serikali za mitaa nimeunguzwa maji. Kwa hiyo mimi nimepotezea tu, sijataka kwenda masuala tena ya polisi, na ndo wakaja wakanigeukia, nasikia mpaka kwenye vyombo vya habari wananitangaza, lakini hilo swala sio kweli. Vitu wamechukua vyote wanavyo wenyewe.
Lakini pia mama mzazi alizungumza, mama mzazi wa kijana ambaye naye amezungumza mengi tu kuhusiana na ndoa ya mwanaye na huyo mkwewe, na anasema mara nyingi mkwewe alikuwa na tabia ya kumvuta mume wake sehemu za siri ambazo yeye mama anajua pia kwamba mwanaye alikuwa anafanyiwa hivyo, na kuna siku alifanyiwa hivyo mpaka mama ilibidi avunje mlango aingie ndani ili kwenda kumuokoa mtoto wake. Msikilize mama mzazi wa mwanaume.
Matatizo nilikuwa nayapata, matatizo yalikuwa yananifikia mara nyingi sana. Mke mwanangu alikuwa anakuja hapa na madai ya talaka. Akija hapa, mama, mimi nimechoka, nataka talaka yangu. Yaani usiku anakuja hapa saa 6, saa 7, nimelala ndani, anagonga mlango. Nafungua vipi? Anaambia mama, mimi nataka talaka yangu. Nieleze kabisa, yule binti ana kawaida kumminya mwenzie mbele. Talaka ya kwanza kabisa, chumba kile pale aliminya mwenzie. Kaminya mwanamume, nikasikia anapiga kelele mpaka sauti imekauka. Mimi nikavunja mlango na majirani wapo wanashuhudia, nikavunja mlango nikaingia ndani nikambabajua. Huyu alivyopata fahamu kutaka kumpiga mwenzie kwa sababu kaminya, Mimi nilimziba. Tukakaa kaa, wakakaa kama wiki hivi. Mimi sina habari. Wao maisha yao ndani kwao na mambo yao. Sijui mwanamume aliwaza nini, sijui alifikiria nini, mimi sijui. Wakapeana talaka. Walivyopeana talaka, mimi sijajua, mwanangu hajaniambia kama nimempa talaka. Na mwanangu hajaniambia kama nimepewa talaka. Alichokifanya yule alikuwa anawasiliana na baba yake. Babake akanipigia simu, vipi kwa kuna habari gani? Mimi sijui. Mbona nasikia Mariamu amepewa talaka? Nikamwambia, mimi sijui, lakini mbona yupo ndani humo humo chumbani? Ndio hilo lilotokea. Nikamwambia sawa. Siku hiyo Mariamu akawa hatoki, hakutoka nje kutwa nzima, alikuwa na mtoto mdogo ambaye ndio huyo wa kwanza Sefu. Kutwa nzima mtoto kashinda naye ndani. Nikaona huu mtihani. Nilichokifanya mimi mpaka kwa mjumbe, nikamwambia mjumbe, mimi wanangu hapa wamepeana talaka. Lakini cha ajabu huyu mka mwanangu kajifungia ndani toka asubuhi na ana mtoto mdogo. Sijui humo ndani mtoto anampa nini. Yule mjumbe akaja akamuomba, fungua mlango, fungua mlango. Fungua mlango, mlango hataki kufungua, anasema sitaki kufungua. Sijui mwanangu atampa nini, huenda atampa sumu. Umenielewa? Mimi nitampa sumu, hataki kufungua mlango, hata mtoto wake ale hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikampa sumu nani? Mtoto. Kwa hiyo kule wakaenda kusema maneno yakaisha. Yalivyoisha wakarudiana. Kurudiana wakarudi tena hapa hapa nyumbani. Walichokifanya akatoka huyu mwanangu na mka mwanangu na huyu mke mwenzangu akaja mpaka hapa. Mke mwenzangu ndiye alikuwa mzungumzaji. Anaombea msamaha. Anaambia naomba wasamehe hawa watoto. Na wamekuja kwangu nimeanza kuwasema kwa alichokifanya huyu mtoto. Mka mwanangu au mka mwana wako au mka mwana wetu kwa alichokifanya. Kwa hiyo nishawasema naomba wasamehe. Nikamwambia mimi nimewasamehe lakini sitaki hapa wafanye nini? Wakae wakapange. Sawa. Mwanangu akaniomba akaniambia mama naomba nikae siku mbili tatu tu. Nitafute chumba tunafanyaje? Tunahama. Kweli wakakaa siku mbili tatu. Napika hapa, tunakula hapa kwa sababu vyombo vyote aliondoka navyo. Mpaka wamepata chumba wakahama. Wakaja akakorofishana tena kwa mara nyingine. Na mara nyingi mwanamke ndo anadai talaka kwa nguvu. Mimi namsema kama mwanangu, naambia mwanangu talaka sio mzuri. Talaka haijengi nyumba, talaka inabomoa nyumba. Kila siku namsema. Mwanaume unamtaka hajaajiriwa, amejiajiri. Hii kazi kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo mbona anashindwa kuwa mvumilivu pale anapokuwa hana? Kwa sababu matatizo mengi yanakuja pale mwanaume anapokuwa hana hela. Ndio madai ya talaka yale yanakuja. Na mimi nilikuwa nipo lazi yule mama hata kama hana kitu. Wanakuja hapa, anashinda hapa. Wanakula hapa. Usiku anaondoka. Kama wanacho hawatokei hapa. Mimi nimeridhika yote yale. Sasa hili likaja talaka talaka, anakuja saa 7. Wanakuja tena saa nyingine anakuja mwanamume na mtoto, anakuja anakimbizana, unasikia pikipiki inafika. Mama mama, unatoka nje vipi na mtoto mkononi. Mimi mama Sefu ananikimbiza matofali huko. Saa hizi usiku. Anakimbiza matofali. Ni yake nini? Kwa nini namsumbua mtoto? Mtoto mbona mdogo? Kwanza alivyokuja wakati wanasema hapa, naye anakuja nikawasema hapa usiku. Wanaondoka. Yaani nikishasema wanaondoka. Wanaelewana, wanaongozana kabisa vizuri bibi bwana.
Kwenye ile la juzi sasa.
Ndio hilo nakuja kwenye hilo la juzi hilo. Mpaka huyu mwanamume akakimbia kuepusha shari. Asubuhi kapita hapa mama. Naona ndo alienda kulala huko kwa mdogo wake. Kapita mama, mama mimi nimechoka. Mazingira mama nimechoka. Nikamwambia mimi sielewi, sijui mtajuana wenyewe. Kwa hiyo walivyoenda kule ndo punde punde mimi nafanya shughuli zangu maana nafanya biashara. Ndo mwile mwenzangu anapiga simu wa kiume. Habari za huko salama. Tukio huko najua. Mwanao kamwagia uji mwanangu, kamwagia uji Mariamu. Nataka amtibie apone ndio niletewe hapa. Mimi mama nimevurugwa, nimechanganyikiwa hata sijui nifanyeje. Nakaa punde anaendelea kuongea na simu, nikamwambia subiri hapa anakuja. Akashuka pale, akakatisha hapo, akaja kukaa hapo chini.
Kwa miguu yake.
Kwa miguu yake. Kashuka hapo chini. Nikamuuliza, "Hey mama, kwani imekuwaje?" Akamwambia mimi nilikuwa nimechemsha maji jikoni, basi Sefu kapiga teke ndo kanimwagia. Nikajifikiria baba mtu Kaniambia uji. Mtoto anasema maji. Kwa hiyo hapa tulikuwepo wengi tu hapa, maana biashara nafanyaga biashara hapa asubuhi. Kila mtu anatafakari. Kwani maji haya ilikuwaje? Yaani kurupu tu achukue maji ya kumwagia. Hapana, yaani kila mtu akaanza kubisha. Hamna. Hapa huyu pengine alikuwa ameanza, ndio hivyo imetokea. Mimi sasa sina hili wala lile. Nikabidi nimuulize mjukuu wangu, Sefu, kwani ulikuwepo? Ilikuwaje? Akaambia mama alikuwa amemimina maji kwenye chupa, kataka kumwagia baba, baba ndo kapiga teke. Kapiga teke, mama ndo kaungua. Wakati huo sijajua kama yule kafanya nini naye, kaungua. Tujakaa muda mrefu akaja rafiki yake, katoka kumpeleka hospitali, ndo anakuja kutoa taarifa. Vipi? Kasema nimekuja kuleta taarifa. Basefu kaungua na maji ya moto. Hivi nimetoka kumtoa hospitali na kuja kutoa taarifa. Kila mtu akachoka. Huyu anasema akamwagiwa maji, uji. Mara maji. Sasa hivi nakuja taarifa mwanaume naye kaungua. Kila mtu akawa anajadili yake, akasema hata hapa kuna kitu, kuna mwanzilishi. Wote wakaanza kusema huyu ndo mwanzilishi. Au maji mwanaume kapataje mpaka kummwagia mwanamke? Mwandaji hapa ni mwanamke. Akawa anaongea. Mimi tena nikawa sina jadala, nikaagizia pikipiki kaja kumchukua tukampeleka hospitali. Mwanamke alikuja mwenyewe hapa. Mwanamke alikuja huku na pikipiki, mwanaume yeye kakimbilia huko kwa huko analia. Mwanamume yeye kakimbilia huko kwa rafiki zake kukimbiza hospitali. Mwanamke akaja hapa, mwanamume yeye kakimbizana huko. Kwa hiyo mimi nilichofanya nimechukua pikipiki akapanda na rafiki yake akaenda. Nikasema tunaenda hospitali hiyo hiyo alioenda nani? Mwanaume. Tukatoka sisi tukakatisha, huyu na rafiki yake akaenda hospitali. Kufika kule akasema kweli mwanaume kaja hapa naye kaungua vibaya. Hii kesi ipo vipi? Nikamwambia kwanza tufanye nini? Tuhudumie. Kisha mjadala mwingine ndo utakuwepo. Nikawa nahangaika sasa na nini pesa. Kwa sababu niliwaambia kabisa mimi na matatizo. Pesa sasa hivi sina. Mpaka mwele mwenzangu huyo nilimwambia mimi sasa hivi pesa sina, na anajua kama mimi na mitihani inanikuta kuhusu pesa. Nikamwambia mimi nitakachokifanya namhudumia huyu. Nitachukua kitu, nitauza nilipe deni. Lakini kwanza nifanye nini? Nimhudumie. Kweli nikamwacha nafika hospitali. Baada ya kupata gharama za hospitali nikaanza kukopa sasa kwa majirani. Kweli ni wakanipa pesa zilizokuwa nataka daktari. Nataka kuondoka, wazazi wake, mama yake na mdogo wake nikakutana naye. Kwa hospitali gani twende? Nikampeleka mpaka kule. Wakasema tunataka tukabebe vitu tuondoke. Nikamwambia na mimi naenda kuchukua kitu kabla mjabeba hivyo vitu mnavyotaka kubeba. Nikachukua kitu kimoja hapo niuze nilipe deni. Nikatoka na hapa tukapanda pikipiki mpaka kule ili nipate kitu cha kuuza nirudishe pesa watu. Tukaongozana mpaka kule. Kufika kule yule binti alikuwa kazidiwa, lakini baada ya kufika kule alishuka ghafla mzima. Anajiweza tuseme. Kashuka kaingia ndani. Kuingia ndani mimi shuhudio la kwanza sijaliona la kushika chupa kutaka kumpasua mwenzie, ila nimeambiwa alishika chupa kutaka kufanyaje? Kumpasua mwenzie. Lakini shuhudio la pili nimeshuhudia mbele yangu. Alishika mkasi kutaka tena kumfanya nini? Kumzuru tena mwenzie. Mimi ninashuhudia. Kuja kuniona Hamadi anaanza kufanya nini? Kusita, unaona. Katika kusita, lakini vile vitu alishika mama mtu. Nikamuuliza, Mama Sefu, kule umekuja umezidiwa kupelekwa hospitali, umezidiwa kurudi, lakini baada ya kufika hapa kumbe ulikuwa na nguvu za kutembea mwenyewe na kufanya mambo yote, mpaka unaamua kushika tena silaha za kumjeruhi mwenzio. Nikamwambia sawa, kilichonileta hapa mimi ni nini? Ni kitu hiki tu, sio vitu vingine. Hey, chochote nimwambie, kati ya friji au TV, niuze nirudishe pesa za watu. Basi yule mama akasema sitoi kitu. Nikamwambia hapana, hicho kitu hakifanyini, hakiwezekani. Akatokea mdogo wake, baada ya huyo Mariamu akatokea mdogo wake akamwambia, dada, mimi nakushangaa, huyu mama matatizo yake unamjua, na amekwambia anataka kitu, akafanya nini? Akalipe deni pale alipochukua kutibia wewe. Hutaki kutoa, lengo lako nini? Kama hutaki kutoa kitu kimoja hapo, basi mpe pesa. Mdogo wake akaniuliza, mama umetumia shilingi ngapi? Nikamwambia 50,000. Akamwambia dadake, toa 50,000 mpe mama. Wewe hivi vitu unavyovitaka ubaki navyo. Akasema sitoi. Kumbe unataka nini? Mdogo anamuuliza nini? Nani? Dada yake. Unataka nini? Na mamake yupo na dogo zake alikuwa hawa wawili. Akamwambia wewe ukorofi, kwa sababu huyu mama akafanya hivi kwa niaba ya kwako wewe, akufanya kwa niaba ya mwanawe.
Kataka wewe ufanye nini? Upate matibabu. Sasa wewe leo unamwambia hutaki kutoa kitu. Unataka nini? Ndio yule mama anatoa nini? Friji. Sisi
Friji kifriji.
ndio kifriji kiduchuduchu.
Ndio hiyo hiyo. Friji ndogo.
Friji ndogo ndio anatoka anatoa nje. Mimi nachukua, nilivyofika tu nikampata mtu kanipa hela kurudisha mwenyewe, kwa sababu nimemwambia mwenyewe nitakurudishia pesa yako. Sijui alikuwa na shida nayo siku hiyo hiyo, kwa sababu nimeazima. Cha ajabu mpaka jana nasema yule mama mimi namnyanyasa, mimi yule mama sijamnyanyasa. Yule mama anakula vitu vyake huko, lakini siku mwanaume akiwa hana hela kambi hapa na mashahidi wapo. Mpaka anapopata hela yule mama haonekani, anatulia kwake.
Pia majirani wamezungumza, majirani ambao walikuwa wakiishi na huyu dada na wamezungumza ya kwao na wamezungumza siku ya ugomvi walichokishuhudia au walichokisikia.
Kuhusu swala la maji ya moto, sisi wapangaji tulikuwa humu ndani hatukushuhudia, isipokuwa huyu kaka siku hiyo hakulala hapa, alirudi asubuhi. Baada ya kurudi asubuhi akamwita mwenye nyumba, ndo akaingia ndani. Baada ya kutoka tu mwenye nyumba, ndo tunaona mlango umefungwa, vurugu zimeanza. Baada ya zile vurugu ndo tunasikia mwanaume anapiga kelele. Wa chumba cha kati ndo akatoka, mimi niko hapo ukumbini napika. Kuna nini? Nikamwambia mwenyewe sielewi, nasikia sauti ya nani? Ya mwanaume anapiga kelele. Vurugu zikazidi. Sasa sisi wa majirani tulichokuwa tunahofia, ndani kulikuwa na mtoto mdogo. Tukasema sasa hawa wanapigana, ndani kuna mtoto mdogo, wakimuumiza je, itafutwe mtu agonge huko ndani amtoe huyo mtoto. Kaka wa chumba cha kati, yaani huyo dada mumewe, ndo akatoka sasa kugonga. Kugonga mlango ndo kafunguliwa, akatoka Basifu. Ndo anamuuliza, vipi mbona mnapigana? Kwa nini mnaishi maisha hayo? Ndo Basifu anasema mwanamke nimempa talaka yake kanimwagia maji ya moto. Na kweli alipotoka anaonyesha mapajani kashikilia nguo, mapaja kabisa amemwagiwa maji ya moto. Hatujakaa nusu saa tena mwanaume alikuwa anaongelea hapo. Hata dakika hazijapita mwanamke katoka ndani na chupa ya uji. Kamtupia mwenzie kichwani. Tena ile chupa hata mimi sio bila kukwepa ingenipata mimi na mwanangu hapo nje. Kitendo kile ndo mwanaume akakasirika, ndo akampiga mkewe hapa mbele, kwa nini alifanyia kama hivyo? Ndo yule kaka kaingilia kaamua, ndo tukamwambia Basifu aondoke. Ndo Basifu kuondoka naye kabeba mtoto kafuata huko huko. Ndio tulijua tena kilichoendelea. Baada ya muda mchana hiyo naona wanarudi wote, ndio kila mtu kachukua kilichokuwa chake kaenda kuanza maisha mapya.
Yule mwanamke anasema vitu vyote sisi tumejinyang'anya, hajatoka hata na kitu hapa, vitu tumeondoka navyo.
Tumeondoka sisi.
Alichoondoka na mwanaume, mwanaume kaondoka na friji na enga ya viatu na nguo zake. Na mtaa mzima huu watu majirani wote wameshuhudia.
Vilivyobaki kachukua mwanamke.
Mwanamke ndo kachukua vitu vingi na alikuwa na mama yake na ndugu zake wote, na wameleta gari hapo saa moja na baba yake mzazi. Wamebeba vitu vyote hapo. Mwanaume hajachukua chochote yule zaidi ya friji, na alikuwa anadai sio ya mtu, sio anadaiwa na enga ya viatu, lakini vitu vyote kaondoka navyo mwanamke na baba yake mzazi ndo aloleta gari. Kabeba vitu kaondoka navyo. Tumeishi nao vizuri tu, isipokuwa 100% mwanamke ndo alikuwa mkorofi.
Sema ukweli na kwenye mamboga.
Sawa sawa.
Mwanamke alikuwa mkorofi, hata mimi nilitaka kumpeleka polisi.
We.
Mwenye nyumba ndo akaingilia kati pamoja na mume wangu na mume wewe, mambo yakaisha. Lakini mwanamke ni 100% mkorofi. Mwenyewe nilipoona chupuchupu kumpeleka polisi. Mwanamume huyo ni mkorofi mpaka hapa tunamuogopa, sio kweli. Wala hatuna hata bifu na huyo mwanaume wala huyo mume, na yajua ndo hayo.
Sawa, asante.
Mwanamke ndo alikuwa anadai talaka.
Eh.
Alivyopewa talaka asubuhi, akafanyaje? Akaikataa. Alipopewa ile talaka asubuhi, alivyopewa akaikataa. Akaniambia mimi siwezi kuchukua mpaka talaka nifanyeje? Nibebe vitu vyangu nirudi kwetu. Sasa alivyompa naona ndo akapandisha hasira, ndo alinjika maji yule mwanamke. Alivinjika maji akafanyaje? Ndo akataka kumwagia mwanaume. Alivyomwagia yale maji, mwanaume maji akayapushi, ndo akamrudia mwanamke. Si ndo tunavyojua vile.
Mm. Kwa kaenda.
Alafu alichukua tena chupa ya uji amwagie mwanaume, mwanaume akaikwepa.
Wanasema likipikwa tembele hapa, yule mwanamke analipikia chumbani, akiletwa kuku wa kienyeji anapikia hapo ukumbini wenzee waone. Mbona mnaficha?
Tabia hiyo ndio anayo.
Na mwanaume asipotoa hela kula anabwata. Nyinyi ndio mlotuambia, mbona leo mlisemi hivi?
Isipokuwa tu hilo tatizo la kudai talaka, mwanamke anadai talaka. Mpaka sasa wenyewe tushamshauri, unaomba talaka unaenda wapi na watoto watatu? Maisha yenyewe magumu. Mtu umezaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hujamzoea tu.
Mm.
Na bahati mbaya wapo wawili, mara mbili bahati mbaya, angekuwa na mitoto mitano pale alipo.
Haya. Yeye anadai kwamba mimi nikimwomba talaka anatetemeka humo ndani, kwa hiyo ndo kama fimbo.
Du.
Nikamwambia sasa unapomfanya hivyo hivyo siku atakupa.
Eh.
Akikupa na wewe utafanyaje? Ndio hayo sasa alotokea kupewa talaka akuzania. Kwa talaka ni maji ya moto kama hiyo.
Kwa hiyo mwanamwenzia anatetemeka, basi kakati kana.
Si ndio fimbo tena kwamba mwanamke nikimwomba talaka ndani ya mwanaume anatetemeka anaogopa.
Alijua mwanaume hatatoa talaka. Atoa talaka sasa ndio balaa kama hilo. Yeye hakutegemea kama atapewa talaka. Na huyo sisi tunasema kweli tumeishi naye hapa karibia miaka miwili kasoro. Mimi ndo nimekaa naye na hapa ndo alinikuta. Mama Sefu mkorofi, mchonganishi, mtaua hakuna so mchonganishi ya mtu.
Muongo mwizi.
Unaongea naye neno hapa, anatoka kwa jirani anaenda kuongea tena neno lingine. Ni mchonganishi. Kama sisi hapa majirani tungekuwa korofi tushampiga au tushampeleka hata polisi. Lakini sisi tumefanya kitu kama hicho. Lakini hapa yenyewe ameondoka, ameacha maneno kibao, sidhani kama anaweza kurudi hapa yule. Yani sio mtu mzuri kabisa anapokaa popote pale. Na hilo swala la kumsemea mume wake kama ndo anamuonea, alikuwa ananyanyasa watoto, sio ampe hela kula, sio kweli. Sisi
Na kipande cha nyama alikuwa
Na
mashahidi, na alikuwa
ananunua.
ndugu zake anajazana hapo ndani muongee.
anapewa hela kula, anapika. Na kama alikuwa apewi hela kula, mbona michezo alikuwa anacheza na michezo tulikuwa tunacheza naye, hela kucheza michezo alikuwa anatoa wapi?
Na kuna siku kamtumia baba Sefu si hela kazima, huyo alizima huyo mke. Alipozima ile simu akaja kumuuliza, si nimekutumia hela? Mimi hela sijaiona. Hajazima simu. Alafu kesho yake anakuja kwenda kutoa, anatoa hela mchezo.
We.
Ndio hela mchezo alipata.
Makusudi. Haya, hiyo hela kula alikuwa apewi, hela michezo tulikuwa tunacheza naye, anapokea 100,000, 200,000, alikuwa anapeleka
Eh.
Hiyo nyama nusu aliipata wapi?
wapi?
Alikuwa ananunua vipande, ananunua nyama nusu anakata vipande 8. Na wewe anaenda kumsingizia mwenzake mwachie hela matumizi.
Na kuku wa kienyeji analeta hapa kizungu anakula yule.
Na kuku wa kienyeji anapata.
Yaani
Sema sasa hivi maisha mwanaume kayumba, simsingizie mwanamke kwa yote.
Jamani.
Mwanamke akikosa hela matumizi unavumilia kwa mwanamume wako.
Marafiki nao hawakubaki nyuma, marafiki wa huyo mwanaume ambaye ndo amekutwa na hilo jambo, na wenyewe pia walikuwepo hapo, walizungumzia na wenyewe.
Ndugu yetu kila wakati anakuja yuko peku, tukimuuliza viatu viko wapi, anakwambia bwana shemeji yenu kanikimbiza. Unaona, shemeji yenu kanikimbiza huko karibia anipige. Kuna siku asha kuchukua mkasi huyo, anataka kumpigia mkasi huyo. Kaja hapa bwana, kanyanyua mkasi, kataka kunichoma na mkasi. Tukamwambia sasa kwa nini usimwache tu ukampe talaka? Unaona? Sasa huyo anachoogopa ni nini? Kwa ajili mwanae ni mdogo yule. Yule anachotaka ni ili mwanae kwanza akue, ndo kama talaka ampe talaka. Unaona? Siku wa siku tena karudi tena usiku, hata nyumbani hajalala. Matofali. Mwanamke kanyanyua tofali, kamkimbiza na tofali. Bwana huyu ni kwenda kulala kwa rafiki yetu. Asubuhi ile anarudi, ndo tukamwambia vipi? Kasema bwana mimi napeleka talaka yake, namwandikia talaka. Akamwambia muandikie mpelekee talaka yake. Kaandika talaka vizuri kweli, alipelekewa. Muda sio muda, tunaambiwa Adiboi kamwangalieni nyuma huko kalala. Kaja na kiatu kimoja. Kweli tumeenda kumcheki yuko na bukta dada, unaambiwa. Yuko na bukta, ndugu yetu analia. Vipi? Nimemwagiwa maji. Kwa hiyo ndo hivyo. Basi tukamwambia, nikamuuliza umeenda polisi ukatoa hata ripoti upewe P3 ili ukatibiwe? Akamwambia bwana mimi namwachia. Kwa hiyo nakuaje? Kasubiria ndugu zake wamekuja sijui wale. Wakagawana wakachukua vitu, yule mwanamke kaondoka na wanae. Kumuuguza huyu tena ndo hivyo. Unajua ukishakuwa mwenyewe tena kujiuguza dadangu na jinsi alivyokuwa anatembea, yaani guli lilijaa hilo, hata kutembea yenyewe ilikuwa tabu, hawezi, analia maumivu. Sasa tukamwambia basi nenda hata polisi basi. Akasema bwana mimi namwachia tu. Lakini nikamwambia kabisa hii itakuja kukugeukia hii. Kwa sababu ule tayari kashaumia, wewe ushaumia. Na ule jinsi alivyo kwa alipo lazima anakuwa anaishi kwa mashaka. Kwa hiyo ni lazima atawaie kituo cha polisi. Ndio juzi hapo nashangaa ndugu yetu anakuja kuchukuliwa akiwa na maumivu yake. Kampeleka, ndio leo tunamwona huyo hapo amerudi. Lakini tunachoshukuru karudi, kama kinaendelea huko atajua wenyewe atamaliza arudi nyumbani. Ila tu kwa yule shemeji yetu yule alichokitumia sio vizuri kwa kweli. Japokuwa yule ni mwanamke sio wanaume, lakini hatumtetei yoyote. Ila alichokifanya shemeji yetu yule sio, yani sio kabisa, sio cha kiungwana. Yani yangu ndo hayo dadangu, ila tu tunamwombea mtoto wetu akue.
Mume wangu talaka, yani mke wangu talaka sio nzuri, wewe unataka talaka ya nini? Tuwalee watoto, lakini nipe talaka yangu kila siku ugomvi.
Talaka ya nini?
Mwanaume anahangaika na kazi zake ngumu hapa, akirudi nyumbani, yani baada ya kupumzika anakimbia kupigwa na mitofali. Ulale hapo mpaka unipe talaka. Asubuhi kiamka, labda mume wangu basi kazi njema hamna, ugomvi mtupu yani. Sijawahi kuona mwanamke mkatili kama yule pale. Yaani kitendo alichomfanyia huyu, yani kwanza huyu ana bahati sana yani. Ingekuwa mwanamume mwingine, yani kwa mfano, yani jamaa alivyokuja pale. Jinsi story alivyosimamia bwana, mimi nimeenda nyumbani usiku. Umeona? Nimefika nyumbani, nimekaa vizuri. Nataka nipumzike ndani, naomba talaka yangu.
Usiku, yani muda wa kupumzika au umeshachoka na kazi, naomba talaka yangu. Jamaa anakuambia subiria basi kesho nitakupa talaka yangu. Nataka sasa hivi talaka yangu unipe. Usiku wanavutana saa 7 usiku, alafu na mtoto mdogo mgongoni. Wakaamua kukimbizana hadi kwa mama mkwe wake upande wa mwanaume. Mama kishachoka na kesi kila siku nyinyi tu miezi mitatu mfululizo mwanamke anadai talaka. Alafu mama anamwambia, ina maana huyu jamaa anamwambia mke wake, talaka nini mke wangu? Talaka ni kitu kibaya. Tuachane nayo mambo. Lakini mwanamke anataka talaka. Asubuhi kuamka, mke wangu talaka yako hii hapo naidai. Kumbe yule mama alishaandaa mambo yote. Tusiachane hivi hivi. Jinsi bwana alikuwa anasimulia, sisi hatukuwepo. Umeona? Basi jamaa baada ya kuchukua nani? Talaka kumkabidhi, kumbe yule mama alishaandaa mazingira. Na aliongea hatuwezi kuachana hivi hivi. Umeona? Lazima nikuweke alama. Kuangalia bwana kugeuka pembeni, mama alishachukua kikombe. Anataka kumwagia maji hivi, huyu ndio kujihami, maji akawa amemwagia miguuni na yule mama ndio akamwagikia huko. Mwanamke jinsi alivyokuwa akabidi kuigeuza kesi kuwa yeye ndio kamwagiwa maji. Hivi mwanaume huyu kama huyu mtu wa kuhangaika ataanzaje kupika maji mpaka aanze kuyachemsha maji mpaka yaive, aanze kumwagia hivi, inakuja dada hata kufikiria yule mama ni muuaji yule. Mambo hayo ameshapoteza. Haya yote matatizo ya ndugu yetu yataisha, lakini hatampata mume kama huyu. Nashukuru sana. Kitu kilichoniuma, yule mke wake alikuja hapa asubuhi asubuhi anadai talaka. Asubuhi asubuhi hadi saa 12 amekuja hapa, nipe talaka yangu. Huyu bwana akasema ngoja basi nifungue ofisi, nipe talaka yangu. Kile ngoja basi niende. Yaani kitu ambacho nilikuja kushuhudia mbele za watu, kitu ambacho nilikuja kumuona yule mwanamke akili hana, huyu bwana kaenda uani kujisaidia. Mwanamke nimfuata hadi uani, ni hapa nyuma. Kasimama mlangoni, bwana anajisaidia, mwanamke yupo mlangoni hapo. Ukitoka hapo unipe talaka yangu. Jamaa alivyotoka hiyo, naomba talaka yangu, mwanamke dada huyo.
Hilo natakiwa walifikirie sana, na hizi sheria nyingine hizi inatakiwa wazichunguze kwa umakini, kwa sababu inawezekana ukashangaa ukasema wanamume wana matatizo, kumbe hamna mwanamume ambaye asopenda mkewe wala watoto zake, kwa sababu kama huyu bwana ana watoto watatu, ndio maana hakuchukua hatua haraka haraka kwenda kumkamata yule, kwa sababu watoto zake anawafikia kwanza tayari washaunga udugu, umeona, na baba mkwe yeye kama baba yake. Lakini cha ajabu hata mimi mwenyewe nimeshangaa, mimi ni mgeni, nilimpa huyu bwana kazi, lakini baba mkwe anakuja kumkamata mkwewe, wakati yeye ilitakiwa ndio awe wa mwisho ili asawazishe haya mambo, lakini yeye amekuwa ndo kikwazo kikubwa cha kugombanisha udugu. Hata kwa sasa hivi huyu bwana, yani hata kama atakuwa analea watoto wake, lakini hatakuwa na upendo na baba mkwe. Wakati watu wakishakuoa inatakiwa udugu, hata kama wataachana, lakini udugu unaunganishwa na wale watoto. Tayari yule anamuita baba yake na huyu anamuita mtoto, lakini baba mkwe naye hakutumia hekima, moja kwa moja akaenda kumchukua, wakati kumbe huyu bwana ndo alimwagiwa maji katika purukushani kuokoa maisha yake, kwa sababu alikuwa anataka mwagie tumboni, ndio ile chupa kidogo imemwagika, ndo akamdondokea hapa mkononi. Lakini sasa yeye kutokana na watu wamezaa, hakuchukulia lile swala kwa ukubwa, akaenda kwa mjumbe akatoa taarifa, wakasema basi tutalifanyia kazi, wakawa wanalichukulia kiudugu. Kumbe baba mkwe naye alitengeneza mazingira. Hiyo inatakiwa serikali na vyombo vya usalama inatakiwa vyo vinaangalia ili kutengeneza mazingira ya watu kukaa pamoja na kutengeneza nani. Familia nyingi sasa hivi zinakosa baba, zinakosa mama, sio kwa sababu ya mababa muda mwingine wanakuwa wakorofi, hapana. Wamama muda mwingine wanakuwa nao wakorofi. Natakiwa hilo kwanza waliangalia kwa umakini ili tutengeneze nchi iliyokuwa yenye umoja na mshikamano.
Lakini mawifi pia hawakukosekana, ndugu wa mume, na wenyewe pia wamelizungumzia, wamemwongelea wifi yao jinsi walivyokuwa wakiishi naye hapo awali.
Yaani hapa kinachotokea kiujumla, mimi sijalizika. Sijalizika na anachokifanya wifi yangu au alichokifanya. Kwa sababu mimi hapa tangu mwezi wa 6 nipo kwenye eneo hili. Yaani naondoka kwangu, mimi nakaa Gongo la Mboto, niko jirani nao vizuri tu, naelewa vizuri tu familia yake. Lakini na maana tulikuwa tuna mgonjwa hapa nyumbani, kweli kwa mimi lazima nije hapa. Kwa wiki mbili huku, wiki mbili kwangu. Lakini nilivyokuwa tangu mwezi wa 6 nipo hapa, ina maana yule mwanamke alihamia nyumba hii kasoro kulala tu ndo alikuwa analala kwao. Anakuja hapa 11 yuko hapa mwanamke. Atakula hapa kuanzia chai anakunywa, chakula cha mchana mpaka cha usiku. Mwanaume anabeba mtoto na kanga mgongoni, mwanamke anabeba kipochi. Wanaondoka zao saa 4, saa 5 ndo anaenda kulala. Imeenda ile kawaida, akaja akafanya kama tikniki ya kutugombanisha, maana mimi naweza nikasema hivyo. Kaja siku hapa nalalamika, jamani mimi mwenzenu kuna mwanamke ananitukana kwenye simu, sie tena wenyewe kujisemea watu, si ni sere, si ndo domo jumba la maneno, hata sere ilikuwaje? Ndo kumuuliza kwani hiyo namba unayo? Nayo. Tukachukua sisi ile namba ya simu, nenda hewani. Tukana tulivyotukana mawifi tena tunamsaidia wifi.
Tukana tulivyotukana tunavyojua sisi, maliza matusi yote unajua ya laana duniani. Yule tunomtukana tulikuwa tujui kama askari au mganga kienyeji, lakini tulijua kutukana. Kilichokuja kutokea kumbe leo tunayemtukana ni bosi wake. Ni bosi wa nani? Wa Baba Sefu huyo Abduli ni bosi wake, lakini tumekuja kuyajua baada ya wiki mbili mbele, lakini yote tuliyaficha, lengo kutaka kumjenga wifi yetu atulie kwenye ndoa yake. Ina maana mara mwisho kabisa ni tarehe 29 tulikuwa naye hapa uwanjani, mwezi ule wa 10 tulikuwa naye hapa. Wa 10 tarehe 29 tulikuwa naye hapa, ambayo tarehe 1 si ndio ilikuwa shughuli ya Omari, tarehe ya mwezi wa 11 tulikuwa ina nimempa mimi mwenyewe, nimemnunulia, yani hakuna aliyemnunulia zaidi ya mimi. Wifi mbaya ndo nilomnunulia nini sare. Tena alikuwa na force nimkopeshe, nikamwambia mimi siwezi kukopesha, najua kunilipa uwezi. Mimi wewe nakupa. Kwani ndo mara kwanza mimi kumpa vitu vyangu? Nikamwambia chukua hiyo wifi wewe kashone, tuje tusherehekee shughuli. Na kweli tulisherehekea hapa shughuli vizuri tu. Lakini cha ajabu siku ya tukio sisi tumepigiwa simu. Jamani huku kuna shida, watu washamwagiana maji ya moto, sie tena hata kwenye maji ya moto kwalikofika kubaya. Tumekodi pikipiki kutoka Gongo la Mboto mpaka hapa eneo la tukio. Vipi ai? Mgonjwa tayari kashapelekwa hospitali na kaka yenu pia akapelekwa wapi hospitali? Tumekaa hapa, tumekaa na mdogo wake mwenyewe huyo Mariam. Tumekaa kidogo, kaja mama yake katukuta hapa hapa. Huyo mama yake mpaka anaondoka na mama hospitali, si katukuta hapa hapa. Wamerudi hospitali, wamekuja hapa. Twende tukachukue iko kitu kimoja cha kuuzwa ili lilipwe deni. Sie tena kwa sababu njia ndio hiyo hiyo. Haya wewe baba Sefu panda twende tukamkabidhi mama hicho kitu kimoja cha kwenda kuuza ondoke nacho huyu. Na muda huo ina maana kuingia, haya basi tu huyu mwenzio tumemleta huyu, tumejua tu tutamfanyia fujo. Kwa hiyo tumemsindikiza kaka yetu achukue nguo zake tuondoke. Kashika chupa ya soda anataka kumpiga nayo tena. Ambia nikupasue nayo au nipasue hii TV. Huyu tena sojua kuongea tangu zamani. Basi mwachieni. Kaambia hapa achiwi kitu. Lile deni anaenda kulilipa nani? Kaambia kama kichukuliwi kitu mimi sitoi hela yangu kulipa deni. Tena madeni yenyewe kipumbavu mimi silipi. Inabidi kichukuliwe kitu chenu mlichonunua kwa jasho lenu kiuzwe likalipwe deni. Kweli? Huyu bwana tena tunaacha ile TV tukajua labda TV anaitaka akaangalia na watoto. Yule bwana anaenda kushika kile kifriji, mama chupa imesogea. Katokea mdogo wangu huyu ndo kwenda kumnyang'anya ile chupa. Mimi tena nikasema kama mimi kupasuana siataki. Karudi nyuma nikaita tena Aziza, kimenuka. Kweli huyu kuja kumnyang'anya ile chupa. Anatupiwa chupa chini, anaenda kuokota mkasi. Yule mume tena baada ya kuona ule mkasi ndo kukimbia mle ndani, ndo kumwacha sekeseke huyu mdogo wangu. Ndo kama kuna clip mtakutumia ambao kulikuwa na mchambo. Huyu wewe inakuhusu, uchukue vitu vyenu. Anabwatizana na yule anamuuliza kwani umekuja na vitu mpaka ung'ang'anie vitu vya ndani. Inachotakiwa sio vitu vyote, ni kitu hiki kimoja. Kiuzwe likalipwe deni. Wewe unang'ang'ania vipi? Kidogo tena ndo chambo, kidogo ndo anatoka bi mkubwa na mama yake mzazi. Kweli alokuja kumnyang'anya mkasi ni mama yake mzazi. Aja anamnyang'anya mkasi mwanae, anaingia ndani. Jibu la mwanae anatuambia sisi sasa. Mimi mpaka mimi namwambia wifu unachokifanya unakosea, sisi tumezaa, alafu sisi binadamu, alafu sisi tunakaa eneo hili moja, hata kama utarudi kwenu mimi na tutakutana popote pale. Unavyofanya mbona sio vizuri? Jibu lake ananiambia mimi watoto sijazaa na nyinyi. Wallahi billahi nakwapia. Watoto mimi sijazaa na nyinyi. Ndio huyu mdogo wangu Aziza alipopaniki. Kama watoto kuzaa na sisi. Vitu na ving'ang'ania vyako. Basi mimi kuanzia leo vitu wewe ng'ang'ania nenda navyo, lakini jina la mtoto libadilishe. Kwa sababu sio mtoto wa kwetu, alafu anaitwa jina langu mimi, kwa ndio toa jina la Aziza, ndio Aziza anzia hapo vuguvugu. Kutokana pale ndo mama mdogo mtu kweli mpaka anaongea sio wenyewe tupo ukumbini. Anazinisha dadake kama hiyo hela unayo mpe vitu ondoke navyo, kama hauna mwachie atoe. Ndio yule bibi anakubali kutoa hicho kifriji, kinatolewa nje, anaenda kutafuta mteja, kinaletwa kwa mteja hicho kifriji. Tunatokana pale sisi tunabeba kilichokuwa chetu, tunachukua bodaboda wetu, tunarudi zetu Majoe. Yalojili huku nyuma ina maana tumekuja kuyapata baada kila vuguvugu linapozidi kwenda. Kwa hiyo tumemjua mpaka dereva alienda kubeba vitu kwamba alienda na baba mtu kwenda kubeba hivyo vyombo. Kwa hiyo wao wanadai kwamba vyombo vyote kanyang'anywa, anaishi mazingira magumu, lakini sio kweli. Wana viwanja hivi viwili, kimoja kazulumiwa na baba mkwe. Yesu anaogopa kusema, acha nimsaidie. Kanunua kiwanja cha kwanza, dalali baba mkwe, kila kitu baba mkwe. Mwisho wa siku kile kiwanja amejenga mpaka nyumba imeishia uzio. Baadaye anaambia kile kiwanja kimeuzwa mara mbili. Yule bwana kutokana na upole wake ulomzidi akasamee. Kanunua kiwanja kingine, ndio hiki alichotafuta vuguvugu mwanamke kudai talaka, na ndio kuondoka tena na kiwanja, acha kiwanja na vitu vya ndani. Leo anasema akatelekezwa tangu limetokea tukio tarehe 16. Tarehe 16 mpaka tarehe 30 mwezi umefika. Miezi miwili imefika.
Ya kusema mwanamke mwenzetu katelekezwa na familia, au wa kusema yeye kwamba sisi tumeikataa ile familia, sisi tumeikataa ndo katunyima wale watoto. Lakini nje na hapo tulimuona punguani. Laiti tungetaka tungemnyang'anya kweli, lakini hatukutaka. Wewe nenda navyo ni
Yaani kwanza hapo uko na mjumbe msaidizi, alafu upo na kioo cha jamii. Mi ni msanii. Sababu kioo cha jamii kitawezaje kuacha mwanamke ananyanyasika alafu asichukue action? Hapo ndo ushangae. Alafu mjumbe msaidizi wa tukio. Kwanza huyu mama mkwe ni mama, ni mjane hapa mtaani. Kafiwa na mume wake mwezi wa 12. Yaani Mariam anamnyanyasa mama mjane. Mama analipa hela za vikoba, anamfanyia matukio. Tatizo kubwa ambalo limejificha, Mariam ni Mkurya, mume wake ni Mdengereko. Asili ya mwanamke wa Kikurya bila kupigwa hajapendwa, yule hajui. Kwa hiyo anampa zile take action ili amuone, kwa sababu Mkurya, mimi mwenyewe ni Mkurya. Umesikia? Gea, mimi ni Mkurya. Kwa hiyo mwanamke wa Kikurya anataka akipigwa, akilia yeye, majirani wanajua leo Mama Sefu kapigwa na mume wake. Yaani kwa hiyo mwanamke mwingine hawezi kuingilia ile ndoa kwa sababu yule mwanaume anafanya nini? Anapiga. Akimuona mwanaume apiga, anajua na mwanamke mwingine anipendi kwa sababu majirani hawaoni matukio yangu. Yani ile ndo kiki. Kwa hiyo ina maana vituko anavyovifanya ni vya uongo. Amekuja hapa anajiliza, tunampeleka hospitali, anarudi nyumbani kwake, anaanza kuleta ubabe na wifi zake, kunyang'anyana vitu, kumchoma mme wake, anataka mchome na bisibisi, anataka mchome na mikasi. Yaani yeye ndo mbabe, anachukua tena chupa ampasua. Wewe vipi? Unaona? Kila nikikaa namwambia ndugu yangu, habari za msomo usizilete hapa, kwanza hawa hawajui. Unaona? Hasa na yeye analeta habari, yani ameniuzi kwanza nyegeo umemuona. Hivi kweli mwanaume aliyemwagiwa na aliyemwaga? Nafikiri umeona tukio. Yule anataka kumuumiza sehemu za siri, amharibie maisha. Hivi mwanamke, mwanaume hakupendi. Mtoto wa kwanza umezaa. Talaka unarudi pale pale unakochomwa chomwa na nani na bisibisi. Mtoto wa pili unaachia. Unarudi pale pale, mtoto wa tatu unaachia.
watatu wameharibika, kaharibika.
Kweli?
Watu wanne ndo kazaa.
Mimi sina maneno mengi, ninachoiambia jamii kwamba wanawake kweli baadhi yao wananyanyasika, lakini hata wanaume wengi wananyanyasika na wanawake baadhi sana. Kwa hiyo hivi vitu vyo vinachunguzwa kwa upande wa pili, dawati liwepo kujua na wanaume wapo wanaonyanyasika ila wanaficha. Mwanaume ana koromeo, alafu wanawake tuna ule upambe, nenda kamkomoe, nenda kamfunge. Akimfunga wale watoto watalelewa na nani? Tunachotaka kumwambia mwanamke mwenzetu Mariam, anapotaka mume wake kumfunga ili amkomoe, aifurahishe jamii, wale watoto watalelewa na nani? Ana mtoto mdogo atalelewa na nani? Umenielewa? Anatakiwa kwamba ajifunze kwamba kile kitendo alichokifanya mwanaume, kwamba alienda kwa mjumbe akamuita shahidi, akaenda serikali za mitaa, wakaongea, wakayamaliza, akayachia, lakini yeye anataka kumkomoa. Kama kumkomoa, na yeye vile vile anajikomoa, mkomoi peke yake, kesho na watoto watamgeuka. Baba umemfunga, ameenda kufungwa kifungo cha maisha, amewekwa ndani miaka 30. Wakitoka huko ameshakuwa babu, wale watoto watawaeleza nini? Ajiangalie yeye. Wanaume wa pwani hawawezi. Akatafute Mkuria mwenzie, yeye akatafute Mkuria mwenzie, kwa sababu wakulia kwa kule, akikatana sikio unaenda kushtaki wapi?
Saja mbele kashatukatana hivi.
Ukikata mguu unaenda kushtaki wapi? Sasa yeye amemwagia mwenzie maji, yeye mwenyewe maji akampusha akajimwagia. Angemaliza kwa sababu kayataka mwenyewe. Sasa anaenda kwenye vyombo, anaomba msaada, asaidiwe na jamii, ametelekezwa, hapa kuna maisha ya kutekeza. Hebu angalia mawifi hawa, mawifi hao unawaona hawa. Hebu wazungukia hao wote hao.
Mgeu kaja hapa na kuita yaya mdogo wangu wewe nani?
Ni wa kumnyanyasa huyo.
Yaani mimi nina viwanja viwili, serikali nisaidie kiwanja kimoja kimoja hicho alichonidhulumu na babake ambacho nishaanza kujenga, hicho ndo kiwe cha kwao, nilichonunua mara pili kiwe cha kwangu, serikali nisaidie.
Cool down, cool down, cool down. Pole sana, inaumiza sana hii.
Yaani hilo swala halipo kabisa.
Sana. Na aibu, hata akifungua nguo hapa ingekuwa aibu dada. Umeona, lakini hapa ni
Ingua nguo
Na usipungue nguo.
baadhi tu. Hii ni baadhi tu. Umeona hivi kweli.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe ili uweze kuona mambo yanayoendelea mjini. Hatari.